Who laughs a lot.
Ndiye ambaye atakayecheka na kufurahi zaidi.
Is the one who will celebrate a lot.
Ndiye atakayeshangilia zaidi.
I promise you, on Sunday, someone and somebody is going to laugh.
Na kuahidi Jumapili kuna mtu mmoja, kuna mtu fulani ataenda kucheka.
Can I repeat that? On Sunday, someone and somebody is going to laugh.
Nirudie hilo. Jumapili kuna mtu mmoja, kuna mtu fulani anaenda kucheka.
Is going to have a big laughter.
Ataenda kuwa na kicheko kikuu.
Hallelujah. Can we stand on our feet as we welcome Pastor Rebecca to come and share the word of God this afternoon?
Hallelujah. Hebu tusimame kwa miguu. Tumkaribishe Pastor Rebecca anapoenda kutushiriki nasi neno la Mungu.
Hallelujah. Can you put one together? Can you celebrate Jesus?
Hebu mshangilie Yesu.
Hallelujah.
Shangilie Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Come on, let me hear somebody shout hallelujah.
Naomba nimsikie mtu akipiga kelele hallelujah.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
I am so excited.
Kwa kweli nimesisimka kwa furaha.
I am so happy to see what the Lord is doing
Nina furaha kuu kuona kile ambacho Bwana anafanya katikati yetu.
in our midst. I know that our lives will never be the same again.
Ninajua kwamba maisha yetu hayatabaki namna yalivyokuwa.
I want you to join me with great excitement
Nataka uungane nami kwa msisimko mkuu kabisa wa furaha na furaha kumshangilia Mungu, kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu mchungaji.
and joy to celebrate God, to thank God for the set man of God. Please honor, let's honor our man of God.
Hebu tutoe heshima kwa mtumishi wa Mungu.
Amen. Let's honor the angel of this house.
Tupige makofi na kumshangilia kwa heshima malaika na mchungaji wa nyumba hii.
Let's honor the shepherd of this house. Let us thank God for his life. Amen.
Tumshukuru Mungu kwa maisha ya mchungaji kiongozi.
Praise the living God. Daddy, thank you, thank you, thank you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Thank you so, so, so much.
Tunakushukuru tena. Tunakushukuru sana sana sana.
I thank you. May the Lord bless you.
Ninakushukuru. Bwana akubariki.
May heaven honor you.
Mbingu zikuheshimu.
May you laugh the last laugh.
Upate cheko la mwisho.
May you have victory over your enemies.
Uwe na ushindi juu ya maadui zako.
May God preserve you.
Bwana akuhifadhi.
May God lift you up.
Mungu akuinue.
May you win all of your challenges.
Uwe ukapate kushinda changamoto zote.
May you conquer in the name of Jesus.
Ukapate ushindi kwa jina la Yesu.
May you take territories in the name of Jesus.
Ukatawala mipaka kwa jina la Yesu.
And may the Lord put your enemies to shame.
Na Mungu awafikishe ukomo adui zako.
Together with the mother of the house, may your children never have to beg for open doors.
Pamoja na mama wa nyumba hii. Milango iliyo wazi iwe mbele hata watoto wako.
May your children never have to beg. May your children never struggle.
Watoto wako wasipate shida yoyote kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Your children shall never lack helpers.
Watoto wako hawatakosa chochote katika jina lililo kuu juu ya majina yote.
In the name that is above every name. And may the Lord bless each and every one of you.
Na Bwana mbariki kila mmoja mahali hapa.
May God honor your sacrifice.
Mungu akaheshimu dhabihu zako.
May God honor your time.
Mungu akaheshimu muda wako.
May the Lord honor your commitments.
Mungu akaheshimu kujitoa kwako.
May the Lord honor your faith.
Mungu aiheshimu imani yako.
May you seek God in times of trouble.
Ukapata ushindi wakati wote wa shida.
May God show up for you when you need him.
Mungu akaonekane unapohitaji msaada katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Give Jesus a victory shout.
Mpe Yesu kelele za shangwe.
Come on, give him a victory shout.
Mpe Yesu kelele za shangwe.
Hey, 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 give him a victory shout.
Hey, yes, yes. Mpe Yesu kelele za shangwe.
Hallelujah to the King. Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I decree and declare
Na ninatangaza na kuhubiri kuanzia huu mwezi wa tano mpaka mwisho wa mwaka huu, wewe
from this month of May to the end of the year, may you continue to shout shouts of praise, shouts of victory.
uendelee kupiga kelele za sifa na za ushindi.
May the word that is called praise the Lord
Dunia inayosema jina la Bwana lisifiwe
never cease from your mouth.
isikome kwenye kinywa chako.
You know, every time somebody
Unajua kila wakati mtu fulani anapotaka kutoa ushuhuda
wants to give a testimony, they will say, praise the Lord.
watasema Bwana asifiwe.
May that word never depart from your mouth.
Hilo neno lisitoke kwenye kinywa chako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I want to honor the man of God, Pastor God.
Nataka nimheshimu tena mtumishi mchungaji God,
Pastor God. Wait, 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 I'm coming. Pastor God.
Pastor God win.
Win. Praise God. Pastor Godwin, I'm so excited and blessed to meet you.
Hallelujah.
Praise the living God. God honor you. God bless you so much.
Mungu akuheshimu, Mungu akuinue.
Pastor God win.
Pastor God win.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. I want to honor all of the leaders in this house.
Anatambua na kuheshimu uwepo wa viongozi wote kwenye kanisa hili.
I have truly been touched by your love.
Kwa kweli nimeguswa sana na pendo lenu na kwa namna mmenikumbatia na kunihifadhi.
and the way you have embraced me. Thank you for the way you have fed me.
Asante kwa namna mmenilisha.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Thank you for the way you've looked after me.
Asante kwa namna mmeniangalia huko nilipofikia.
Daddy, thank you for taking risk.
Na nawashukuru kwa kujitoa mhanga.
I believe I'm your biggest risk.
Nadhani mimi ni namna mmejitoa mhanga sana.
But I thank God that I did not let you down by the help of the Holy Spirit.
Lakini namshukuru Mungu kwamba sitawaangusha kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Thank you so much.
Asanteni sana katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I want to honor Pastor Gift. We all came together from Nairobi.
Pia napenda kutambua uwepo wa mchungaji Gift ambaye tumekuja naye toka Nairobi.
I honor the oil in your life. I want to sing and worship like you.
Naheshimu mafuta, napenda na natamani kuimba na kusifu kama wewe.
Praise God. And I pray that your gates are open.
Na ninaomba kwamba milango yako ifunguliwe.
I pray that international doors are open.
Ninaomba kwamba milango ya kimataifa ifunguliwe.
Because your voice must be heard by nations.
Kwa sababu sauti yako lazima isikiwe na mataifa.
I believe God for you.
Ninamwamini Mungu kwa ajili yako.
And I decree and declare that the global anointing upon my life
Na ninatangaza kwamba upako wa kimataifa juu ya maisha yangu utakukalia juu yako kwa jina la Yesu.
will rest upon you in Jesus' name. And to anybody who desires that anointing, I pray an outpouring in Jesus' name.
Na kila mtu anayeutamani upako huo, ninaomba na ninauachilia kwa jina la Yesu.
I pray an outpouring in Jesus' name.
Ninaomba na ninauachilia kwa jina la Yesu.
Praise the living God.
Kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amen.
And to you too, may the Lord bless you.
I receive it.
May the Lord honor you.
I receive it.
May you receive an increase of anointing in Jesus' mighty name.
I receive it.
You may be seated in the presence of God.
Amen. Unaweza ukakaa katika jina.
Please sit like a king.
Naomba ukae kama mfalme.
Please sit like a queen.
Naomba ukae kama malkia.
Because you are in charge.
Kwa sababu wewe leo ndo muhusika mkuu.
Somebody say, I am in charge.
Mtu mmoja aseme mimi ndo muhusika mkuu hapa.
Somebody say, I am in charge.
Sema mimi ndo niko kwenye zamu.
Please say with style.
Sema ni wakati wangu.
I want women to do this. I am in charge.
Nataka wanawake wafanye hivi, mimi ndio niko kwenye wakati wangu.
And for men, when you sit, say, I am in charge.
Mwanamke, mwanaume weka mguu wako nne hivi, sema mimi ndo wakati wangu.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
I bring you greetings from my family back in England.
Ninapenda kuwaletea salamu toka kwa familia yangu huko nchini Uingereza.
I am married and I have 2 kids.
Nimeolewa na nina watoto wawili.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
I am married by miracle.
Aliolewa kwa muujiza.
I'm going to tell you how I got married.
Na nakwenda kukusimulia namna nilivyoolewa.
It is going to be part of the preaching today.
Itakuwa ni sehemu ya mahubiri ya leo katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I want to tell you why you saw the move of God within these 3 days.
Natamani pia ujue kwa nini uliona mtembeo wa kimungu katika siku hizi tatu. Niongezee roho.
I want to tell you
Nataka nikwambie
why you have seen
kwa nini umeona
so much of God's power this week.
nguvu nyingi za Mungu kwa siku hizi tulizokuwa nazo kwenye wiki hii.
In 2015,
Mwaka 2015, mwaka 2016 nilikuwa nimealikwa nchini Uganda kwa ajili kwa siku tatu tu za mwisho wa wiki.
2016, I was invited in Uganda for the weekend only, for 3 days. I went to Uganda as a minister of songs
Nilienda Uganda kama tu mhudumu wa kuimba kwenye tamasha kwenye kanisa moja kubwa sana linalo ambalo kiongozi wa hilo kanisa ni mwanamke.
for a concert, one of the largest churches owned by a woman, 45,000 seater church.
Kanisa lenye watu 45,000.
So when I came to Uganda, the woman of God,
Nilipofika Uganda, huyo mtu mwanamke mtumishi wa Mungu, kwenye ule usiku ambao mimi nilikuwa nimewasili, akaona kwenye ndoto
the night that I arrived, she saw in the dream that the night when I came, it rained the whole of Kampala.
kwamba ule usiku ambao mimi nimefika mvua imenyesha Kampala kote.
And the Lord told her, I am going to test you tomorrow.
Na Bwana akamwambia, ninakwenda kukutia katika jaribu kesho.
And after the test, I will tell you what I will do for you.
Na baada ya hilo jaribu nitakwambia kile nitakachokufanyia.
And so I started ministering the following day.
Kwa hiyo nikaanza kuhudumu siku iliyofuata.
Even I did not understand what I was doing.
Hata sikujua kile ninachokifanya.
I don't know what the woman of God saw.
Sikujua yule mtumishi wa Mungu ambaye ni mwanamke nini aliona.
But after she saw the move of God,
Baada ya kuona mtembeo wa kimungu akaniambia, wewe sio mwimbaji, wewe ni mhubiri.
she said to me, you are not a singer. You are a preacher. She said, today, I will abandon my pulpit.
Leo nitaacha madhabahu yangu, chochote unachotaka kufanya wewe fanya.
Whatever you want to do, you do it. If you want to sing, sing.
Ukitaka kuimba, imba.
You want to deliver the people, deliver the people.
Ukitaka kukomboa watu, wafungue tu.
You want to dance, you can dance.
Unataka kucheza, unaweza kucheza.
Whatever you want to do, do it.
Chochote unachotaka fanya hicho hicho.
After 3 days, what she saw, she never seen it before.
Baada ya siku tatu, kila alichokiona hakuwahi kukiona kabla.
She went ahead and changed my ticket.
Akaenda akabadilisha tiketi yake ya safari ya ndege.
I'm not saying that you should change my ticket.
Sisemi kwamba na hapa mbadilishe tena ratiba ya safari yangu ya ndege.
She changed my return
Akaibadilisha ile safari yake ya kurudi Uingereza.
I spoke to my family in England
Nikazungumza na familia yangu ambayo iko Uingereza na wakakubaliana nami.
and they agreed. I stayed in Kampala for 16 days,
Nikakaa Kampala siku 16 nikiimba, nikicheza, nikihubiri, nikiimba, nikicheza na kuhubiri, nikiimba, nikicheza na kuhubiri.
singing and preaching and dancing, singing and preaching and dancing, singing and preaching and dancing. What we saw, I've never seen it before.
Kile nilichokiona sikuwahi kukiona kabla.
So I went to Kampala as a singer,
Kwa hiyo nilienda Kampala kama mwimbaji, nikaondoka kama mhubiri.
but I left as a preacher. That was where it started.
Na hapo ndipo ilipoanza.
Then the Lord told the woman of God, you were able to see what you saw
Kisha Bwana akamwambia yule mtumishi wa Mungu, uliweza kukiona ulichokiona kwa sababu
because you took risk.
ulijitoa muhanga, kwa sababu
Because you honor me through this little girl.
umeniheshimu kwa kupitia tu huyu binti mdogo,
Even though you've never seen her before,
ingawa ulikuwa hujawahi kumuona kabisa kabla, ukamkumbatia kama mwanao mwenyewe.
you embraced her like your own daughter. That is why I moved through her
Ndio kwa maana nimetembea kwa kumtumia yeye kwa namna ambavyo nimetembea.
the way that I have moved. I moved like that because you honor me through her.
Nilitembea kwa namna hiyo kwa sababu uliniheshimu kwa kupitia huyu binti mdogo.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And so since then,
Kuanzia hapo Bwana akaniambia,
the Lord told me, the anointing that I placed in your life,
kuna upako ambao nimeuweka kwenye maisha yako.
not everybody is going to like you.
Sio kila mmoja ataenda kukupenda,
Not everyone is going to receive you.
sio kila mmoja atakupokea,
He said, but to anyone who will receive you,
lakini kwa yeyote atakayekupokea nitawaheshimu sana sana.
I will honor them greatly. I will look into the heart of the man or the woman of God.
Ninaangalia kwenye moyo wa mtu wa Mungu wa kike na wa kiume,
When their heart is happy for you,
kama mioyo yao itakufurahia,
when their heart is sweet for you,
kama mioyo yao itakuwa mizuri kwako, nitatembelea hilo eneo.
I will visit that place. That is why God showed up so much.
Hiyo ndio maana Mungu amejifunua sana.
It is not because I know so much.
Sio kwa sababu najua sana,
It is a covenant that I have with God.
ni agano ambalo ninalo na Mungu.
So I give him all the praise.
Kwa hiyo nampa Mungu sifa zote.
And I thank the man of God for embracing us,
Na namshukuru mchungaji kiongozi wa mahali hapa kwa kutushika, kwa kutuhudumia, kwa kututunza na kwa kunitia moyo.
for taking care of us, and for encouraging me. I am so grateful.
Kwa kweli ninashukuru sana katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So today I want to get to the word very quickly.
Leo nataka niende kwenye neno la Mungu kwa haraka sana.
And today I want to leave the devil alone.
Na leo nataka nimwache shetani peke yake.
Somebody say, let's leave the devil alone.
Mtu mmoja asema leo tumwache shetani peke yake.
Today I want to focus on Jesus.
Leo nataka nimuelekee Yesu tu.
Today I want to focus on the King of Kings.
Leo nataka tumuelekee mfalme wa wafalme.
I want to focus on the Lord of Lords.
Tumuelekee Bwana wa mabwana.
I want to focus on the one who holds the breath of our lives.
Nataka tumuelekee yeye aliyekuweko mwamba wa maisha yetu.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
The devil has no place here today.
Shetani hana nafasi kabisa hapa leo.
He is defeated.
Ameshindwa.
The prayers I saw you prayed yesterday,
Maombi niliyokuomba na ukiomba jana, Mungu amejibu maombi yako.
God has answered your prayer. I want you to be expectant.
Nataka ukae kwa matarajio katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. But today, I have come with a message.
Leo nimekuja na ujumbe, ujumbe wa matumaini, ujumbe wa kukutia moyo katika jina la Yesu.
A message of hope. A message to encourage your spirit. In the name of Jesus. The Bible tells us in the book of Psalms 30,
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 30 mstari wa 5,
verse 5, it says, tears may endure for a night. Tears may endure for a night. But joy comes in the morning.
anasema kwamba ingawa mateso yanaweza kadumu kwa usiku, lakini furaha huja asubuhi.
Your joy is coming in the morning.
Furaha huja asubuhi.
Your blessing is coming in the morning.
Baraka huja asubuhi.
That healing is coming in the morning.
Uponyaji unakuja asubuhi.
That breakthrough is coming in the morning.
Huo upenyo unakuja asubuhi.
Your finances are coming in the morning.
Fedha zako zinakuja asubuhi.
Your joy is coming in the morning.
Furaha yako inakuja asubuhi.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
According to Jeremiah
Kwa mujibu wa Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10, Mungu alipomwita Yeremia,
chapter 1 from verse 10, when God called Jeremiah, Jeremiah began to argue with God.
Yeremia akaanza kujibizana na Mungu.
But in verse 10, we saw the assignment and the mandate God has given him.
Lakini mstari wa 10 tunaona akipewa kazi na mamlaka ambayo Mungu alimpa.
And so God said to Jeremiah, he said, see, today I have appointed you to overthrow nations and kingdoms, to uproot and to tear down,
Mungu akamwambia Yeremia, akamwambia, tazama hivi leo nimekuchagua wewe Ili uweze kuangusha mataifa na falme, uweze kung'oa na kuangusha chini,
to destroy and to overthrow,
kuharibu na kutupilia mbali, upate kujenga na kupanda.
to build and to plant. He says, so do not be afraid.
Akamwambia usiogope.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And so when we look at Jeremiah chapter 20 from verse 9,
Kwa hiyo tukiangalia Yeremia kuanzia sura ya 20 kuanzia mstari wa 9, Yeremia alikuwa na huduma ya kinamna yake.
Jeremiah has a very unique ministry. Jeremiah was called to prophesy.
Yeremia aliitwa apate kutoa unabii.
Jeremiah was called from Jerusalem
Yeremia aliitwa kwa ajili ya mji wa Yerusalemu atabiri kuhusu uharibifu
to prophesy the destruction by the Babylonians.
kwa na taifa lile la Babeli.
He was called to speak the word of God to the nation Israel because they had forsaken God, because they turned their backs from God, and they began to worship Baal,
Aliitwa aweze kusema neno la Mungu kwa nchi ya Israeli, kwa sababu wamemwacha Mungu, kwa sababu wamemgeuzia Mungu migongo, wakaanza kumwabudu Mungu Baali,
giving their children a sacrifice
wakitoa watoto wao kama kafara kwenye madhabahu za Baali.
to the altar of Baal. They were burning their children.
Walikuwa wakiwachoma moto watoto wao.
And so God got angry with the nation of Israel.
Kwa hiyo Mungu akachukizwa na taifa la Israeli.
And so he raised Jeremiah to speak a word of the moment.
Kwa hiyo akamuinua Yeremia azungumze neno la unabii.
Jeremiah was a very unique man.
Yeremia alikuwa mtu wa tofauti sana.
He was known as the weeping prophet
Anajulikana kama nabii wa kulia,
because he's the prophet of doom and gloom.
kwa sababu alikuwa ni nabii wa kutangaza hukumu.
Because every time Jeremiah will prophesy,
Kila saa Yeremia alipokuwa akitabiri kuna tatizo kwenye Israeli.
there is a problem in Israel. And his ministry lasted for 40 years,
Na huduma yake ikadumu kwa miaka 40.
leading to the captivity in Babylon.
Ikaungana pamoja na ule utumwa kuelekea Babeli.
So during the ministry of Jeremiah,
Wakati wa huduma yake Yeremia
he was the only voice of truth and righteousness.
alikuwa ndio sauti pekee ya kweli na haki.
The only voice of truth and righteousness
Ilikuwa ndio sauti pekee ya kweli na ya haki kwenye nchi ambayo haistahili kuwa na haki.
in a nation that does not desire righteousness. And while he was serving faithfully,
Na alipokuwa akitumika kwa uaminifu, huduma yake ikaonekana kuwa ni kama ya uadui hivi, ipo kinyume.
his ministry appeared to be no value. His ministry did not benefit the people.
Huduma yake haikunufaisha watu.
So after 40 years of ministry,
Baada ya miaka 40 ya huduma,
Jeremiah could not enforce righteousness.
Yeremia hakuwa amefanikiwa kuleta haki kwenye nchi.
He prophesied and prophesied.
Alitabiri na kutabiri.
He spoke the word and he spoke the word.
Alizungumza neno la Mungu, akazungumza na tena.
But Jeremiah could not win the hearts of the people
Lakini Yeremia hakuweza kuipata mioyo ya watu.
to change their ways and be righteous before God.
Hawakuweza kubadilika njia zao mbele za Mungu.
So after 40 years, instead of Jeremiah
Baada ya miaka 40, badala ya Yeremia, badala ya kukaribishwa, badala apokelewe na watu, badala atiwe moyo na watu,
to be welcomed, to be received by the people, to be encouraged by the people, Jeremiah faced difficulty.
akakutana na wakati mgumu Yeremia.
Jeremiah faced opposition.
Akakutana na upinzani mkubwa.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And so whenever Jeremiah was to prophesy,
Kwa hiyo kila Yeremia alipokuwa akitabiri,
the people will question his prophecy.
watu wakawa wakiuliza, wakihoji juu ya unabii wake.
And so in this chapter 20, Jeremiah was given the most difficult assignment.
Kwenye hii sura ya 20, Yeremia alipewa kazi ngumu sana.
He was given one of the most tough messages
Alipewa ujumbe mgumu sana autoe kwa wana wa Israeli na kusanyiko lote.
to give to Israel and the Congress. God told Jeremiah to prophesy to this fragile nation.
Mungu alimwambia Yeremia,
Fragile, weak, a fallen nation.
alizungumza na taifa ambalo ni ovu la Israeli,
That this nation, Israel, will be captured by the Babylonian Empire.
kwamba hii nchi ya Israeli itakuwa itakamatwa na utawala wa Kibabeli.
They will be carried away in Babylon as refugees for 70 years.
Watachukuliwa kuelekea Babeli kama watumwa kwa miaka 70.
So when the chief officer
Kwa hiyo yule afisa mkuu aliyejulikana kwa jina la
by the name of Pashur, he was select Pashur. Don't worry, even me, I don't know how to call it properly.
Okay.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
I'm just showing off there like I know how to call the name.
Okay.
Pashur, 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 whatever. Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tamka hivyo hivyo.
I'm just showing off there like I know how to.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Pashur was selected by the people
Jina la Bwana libarikiwe.
Nao
Pashur alikuwa amechaguliwa na watu
I'm just showing off to take care of the affairs of the
Amen.
Hallelujah.
house. So Pashur was selected by the people.
Ili aangalie masuala yote ya nyumba ya Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
But Jeremiah was
Amechaguliwa na watu
Amen.
appointed by God
Lakini Yeremia alikuwa amechaguliwa na Mungu, ya nyumba ya Mungu, amechaguliwa na watu.
Hallelujah. Ili aangalie
So here is Jeremiah.
Kwa hiyo Yeremia alikuwa amechaguliwa na Mungu, ya nyumba ya Mungu, amechaguliwa na watu.
Aangalie
So here is Jeremiah.
Kwa hiyo Yeremia
kwenye nafasi ya Bwana,
ya nyumba ya Mungu, amechaguliwa na watu.
Kwa hiyo
Haleluya. Yeremia
kwenye nafasi ya Bwana,
ya nyumba ya Mungu, amechaguliwa na watu.
Yeremia
Akitoka
Yeremia kwenye nafasi ya Bwana,
uso anguko
Pashuri.
In Swahili Pashuri.
Okay, that's it. That's the one. Yes, I knew it. I'm just, yeah.
Okay.
Praise God, amen.
Amen.
So he arrested Jeremiah.
Akamkamata Yeremia, wakampiga, wakampiga kisawasawa na wakamfungia gerezani.
They beat him up. They beat him up properly. And they locked him up in prison. Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
When Jeremiah came out of prison, the following day, Jeremiah faced God.
Yeremia alipotoka gerezani siku iliyofuata, Yeremia akamtafuta Mungu,
And he began to have a conversation with God.
akaanza kuwa na mazungumzo na Mungu.
And Jeremiah began to say, he said, God, I know that you have deceived me.
Na Yeremia akaanza kusema, na Mungu, najua umenidanganya.
I told you I do not want this calling.
Nilikwambia sitaki hii kazi, na wana nguvu kuliko mimi.
And you are stronger than me. Every time I go to speak the word of God, I am being opposed and I'm beaten.
Kila ninapoenda kuzungumza neno la Mungu, nimekuwa nikipingwa na kupigwa.
He said, but from today, I will not make mention of your name.
Lakini kuanzia leo sitataja tena jina lako,
I will not call your name again.
sitaita jina lako tena.
So at this point, Jeremiah disowned God.
Kwa wakati huu ni kwamba Yeremia alimkataa Mungu,
Jeremiah turned his back from God.
alimgeuzia Mungu kisogo.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
But the same Jeremiah
Lakini Yeremia huyu huyu akarudi tena baadaye, akaanza kusema, hata kama nimepigwa, hata kama nimefungwa gerezani, hata kama nilikuwa nikipingwa, hata kama ninachukiwa, sitakaa kimya, kwa sababu neno la Mungu ni moto kwenye mifupa yangu.
came back later and began to say, even though I have been beaten, even though I have been in prison, even though I was opposed, even though I am hated, I cannot keep quiet, because the word of God is like fire in my bones. I know that you have beat me.
Ninajua mmenipiga, ninajua nimeteseka, najua nimekuwa katika mengi, lakini sitaacha, kwa sababu neno la Mungu ni moto kwenye mifupa yangu.
I know that I have suffered. I know that I've been through so much. But I cannot stop, because the word of God is like fire in my body. I cannot stop. You can hate me all you like.
Sitanyamaza. Unaweza ukanichukia maisha yako yote, sitaacha kuja kanisani.
I will not stop coming to church. You can oppose me.
Unaweza ukanipinga, lakini nikapitia maumivu, nikapitia mateso, sitamwacha Mungu, kwa sababu Roho wa Bwana ndani yangu ametia moto kwenye mifupa yangu.
I can go through pain. I can go through suffering. I will not forsake God. Because the Spirit of the Lord in the inside of me is like fire in my bones. Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Today I want to talk to you about the plan of God.
Leo nataka nizungumze nawe kuhusu mpango wa Mungu, kuhusu mpango wa Mungu.
About the plan of God. Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
By the time you actually think I'm starting, I'm closing.
Utapodhani ninaanza, nitakuwa namaliza.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And so the Bible said in the book of Jeremiah, chapter 29, 11 is my point tonight.
Biblia inasema kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Ndio ujumbe wangu unapotoka.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And Jeremiah, praise the living God, after the people of God have been carried away, he began to prophesy again.
Na Yeremia, jina la Bwana libarikiwe. Baada ya watu wa Mungu wameondolewa, akaanza kutabiri tena.
And God began to talk to him.
Mungu akazungumza naye.
I know the plans that I have for you.
Najua mipango nilionayo kwako.
They are good plans.
Mawazo yangu na kuwazia ni mema.
They are plans to give you a hope.
Mawazo ya kukupa baadaye njema, ya kukupa tumaini na mwisho mwema.
They are plans to give you a future. God said, even though you have been carried away as refugees to Babylon, because of your rebellion, because you turn your backs from me, I can never forsake you.
Pamoja na kwamba mmechukuliwa kama watumwa kwenda Babeli kwa sababu ya uasi wenu, kwa sababu mlinigeuzia mgongo, sitawaacha, nitawarudisha kwenye nchi yenu ya pumziko.
I will bring you back into your table of grace. I will bring you back to your place of blessing.
Nitakurudisha kwenye eneo lako la baraka.
I will bring you back into a place of honor.
Nitakurudisha kwenye sehemu ya heshima.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So in 1997,
Mwaka 1997.
In 1997,
Mwaka 1997.
this is not the Holy Bible. This is my own story.
Hapo sasa sio Biblia, hapo ni mimi.
Praise God. Amen.
Habari yangu mwenyewe.
You may be seated for very few minutes.
Unaweza ukakaa kwa muda.
Let me connect the two together.
Ngoja niyaunganishe hayo mambo mawili pamoja.
So God,
Mungu
I don't know how he did it, ordered a man, a young man,
sijui alifanya fanyaje. Kulikuwa na huyu kijana mdogo kutokea nchi ya Marekani.
from the United States of America. He came to my country to fix the telecommunication company.
Akaja nchini kwetu. Alikuja kushughulikia jambo fulani kwenye kampuni ya mawasiliano.
So every time something is gone wrong with that company,
Kwa hiyo kila kilipotokea tatizo kwenye ile kampuni ya mawasiliano, walikuwa wakimuita mtu atoke Ulaya au Marekani aje ashughulikie lile tatizo.
they will order someone from Europe or America to come and fix that problem. So he was ordered to come.
Kwa hiyo akaitwa aje pale.
When I was young, I never used to like to be in my house.
Nikiwa nipo bado mdogo tu, hata sipendi kukaa nyumbani.
I am always in the neighbor's house.
Muda wote nipo nyumba ya jirani.
I'm always going out with my friends.
Muda wote nipo na marafiki kama kijana tu.
As a youth, praise God. Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So we went somewhere one day with one of my friends who's older than me.
Kwa hiyo nikaenda na rafiki yangu sehemu fulani, huyo rafiki yangu ni mkubwa kuliko mimi.
I followed her and we went out somewhere.
Nikamfuata huyo rafiki yangu tukaenda sehemu.
As we stood together, this young gentleman came and spoke to me.
Tulipokuwa tumesimama pamoja, huyu kijana mdogo sana akaongea nami.
What is the name of your sister?
Dada yako anaitwa nani?
And I told him the name.
Nikamtajia jina la dada yangu.
And the gentleman is saying, can I talk to her?
Yule kijana akasema naweza nikazungumza naye?
I said, wait, let me pass your message.
Nikasema okay, ngoja nimfikishie ujumbe wako.
I went back to the lady.
Nikaenda tena kwa yule dada.
When I went back to the lady, I said, the gentleman would like to talk to you.
Nilipoenda kwa yule dada, nikasema yule kijana nataka azungumze na wewe.
So the lady said to me,
Kwa hiyo yule dada akaniambia sitaki kuongea na huyu mwanaume.
I don't want to talk to this gentleman. I went back and delivered the message as crazy as I am.
Nikaupeleka ujumbe tu hivyo kama mtu mmoja alichanganyikiwa, hataki kuzungumza na wewe.
She don't want to talk to you. She don't want to talk to you.
Hataki.
And I was laughing.
Na nikawa namcheka.
So the gentleman laughed.
Kwa hiyo na yule mwanaume akacheka.
And he said, you are funny.
Akasema kweli unachekesha.
What is your name?
Jina lako ni nani?
I said, my name is Rebecca.
Akamwambia naitwa Rebecca.
Where do you live?
Unaishi wapi?
I said, when you go up that roundabout, turn in the corner, you turn in the left, you go down there, somewhere down there.
Ukienda pale kwenye ile roundabout, kata ile kona, kulia kushoto, shuka chini kidogo, hapo maeneo fulani hapo.
The gentleman didn't even listen.
Huyo mwanaume hata kusikiliza.
He liked me. He said, I'm funny.
Alinipenda. Akasema lakini unachekesha.
So he bought me a drink and he said to me, do you have a phone number?
Akaninunulia kinywaji, akaniambia una namba ya simu?
Because I'm going back to the United States tomorrow.
Kwa sababu narudi Marekani kesho.
I said, no, I don't have a phone number.
Nikamwambia sina namba ya simu.
But my neighbors, they have a phone number.
Lakini jirani yangu unaweza kanipigia kupitia majirani.
You can call me there. And the gentleman went back to America.
Na yule mwanaume akarudi Marekani.
After a few weeks later, he called that number.
Wiki chache baadaye akaipigia ile namba ya jirani.
So the neighbors called me.
Jirani akaniita.
Man of God, I honor your presence. Glory be to God.
Mtu wa Mungu, naheshimu uwepo wako.
Amen. God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Amen. So they went and fetched me.
Kwa hiyo wakaja wakaniita na nikaja kupokea ile simu.
And I came to answer the call. So this was me. Hello?
Nikawa naongea tu, hey, hello?
You know I'm funny. By now you know I'm funny, right?
Unajua mpaka sasa umejua mimi ni mchekeshaji kidogo.
Yeah. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So this is me on the phone.
Kwa hiyo mimi ndo nikawa nazungumza hapo sasa.
Hello?
Hello?
Who is this?
Nani wewe?
Who is this?
Huyu nani huyu?
It's me, Mark, from New York.
Akataja jina lake kutoka New York, Marekani.
And I said, okay, what do you want?
Akasema ndio. Unataka nini?
And the gentleman said to me, guess what?
Na yule mwanaume akasema, hebu jaribu kufikiria, narudi tena nchini kwenu.
I'm coming back to your country. They needed me there.
Wamenihitaji tena, wana tatizo linalohitaji nije kushughulikia.
They have a problem that I need to come and fix. I said, okay.
Akasema sawa, unakuja lini?
When you are coming, bring me shoes, bring me clothes, bring me perfume, bring me chain, bring me a hat, bring me everything.
Unapokuja niletee viatu, nguo na perfume nzuri na cheni, niletee na kofia, niletee kila kitu.
The guy was laughing.
Huyo kijana akawa anacheka.
I said, what kind of trouble did I carry?
Akasema, kwa kweli nimepata kitu kinachosumbua sana.
After a week later, the gentleman
Baada ya wiki yule mwanaume akaja kwa nyumba ya jirani ambako alikuwa akipiga simu, akanichukua mimi kutoka nyumba jirani tena.
came to the neighbor house where he used to call me, and they fetched me from the other house. Exactly what I asked for.
Unafikiria nini nilichomuulizia?
Big suitcase,
Nilikuwa nikiulizia kuhusu, nikitarajia nipate begi kubwa limejaa vitu.
full of things. I carry my box. I said, thank you. And the gentleman said, where are you going?
Nikajiambia naenda wapi?
He said, I'm going to my house.
Aliponiuliza unaenda wapi, nikamwambia naenda nyumbani kwetu.
He said, tomorrow I'm taking you out
Akasema kesho nakupa mtoko pamoja na yule dada yako mkubwa.
with your big sister. Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And so when that tomorrow came, we went with my sister.
Hiyo kesho ilipofika, nikaenda pamoja na yule dada yangu mkubwa.
The two of them were talking.
Wale wawili walikuwa wakizungumza, Mimi niko zangu biza na Coca-Cola.
Me, I'm Coke. And I did this.
Nimeweka zangu tama.
I was not interested.
Sikuwa nimependezwa na hayo mazungumzo.
And the man asked me, why are you so sad?
Huyu mwanaume akaniuliza, kwani una huzuni sana?
I said, I want to leave this country.
Akasema nataka kuondoka kwenye hii nchi.
I don't like this country.
Siipendi hii nchi.
And I said to him, take me, I want to see your family.
Na nikamwambia,
Take me to your family.
ondoka na mimi nataka nikaione familia yenu.
Adopt me as your daughter.
Unichukue mimi kama binti yako.
Take me to America.
Nipeleke huko Marekani.
And he said to me, you are not coming to America.
Akaniambia, hauwezi kuja Marekani.
You are going to the United Kingdom.
Utaenda Uingereza.
The next day, he came and asked me, what is your name?
Siku iliyofuata akaja akaniuliza, jina lako nani?
What is your date of birth?
Tarehe ya kuzaliwa?
Which city were you born?
Mji upi ulizaliwa?
He left me.
Akaniacha.
When he came back after work, he came back with a passport.
Alipofika tena baada ya kazi, akaja ameniletea na passport tayari.
But when I look at the passport, that's not my date of birth.
Nilipoiangalia passport, tarehe ya kuzaliwa sio ya kwangu.
I saw that the age has increased.
Nimeona umri umeongezwa.
But I said, anyway, I'm not going anywhere.
Nikasema okay, hata hivyo siendi popote.
Who cares?
Nani anajali?
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
The next day he came with an application form.
Siku iliyofuata tena akaja na fomu ya maombi.
When I look at the top, it says the British High Commission.
Nilipoangalia pale kichwa cha habari inasema kama ubalozi wa Uingereza.
He sat there and he was filling the form.
Amekaa pale akawa anajaza ile fomu.
Some of the things I'm just lying.
Baadhi ya mambo nilikuwa nadanganya tu kwa sababu sijui hata ninachosema.
Because I don't know what I'm saying. I know I'm not going anywhere.
Na ninajua siendi popote.
So I have no hope on this paper that he's filling.
Kwa hiyo wala siyatumainia hata hayo makaratasi anayojaza.
Then he told me the next Monday, we are going to the British High Commission.
Akaniambia Jumatatu inayofuata tunaenda kwenye ubalozi wa Uingereza, hakikisha kwamba.
He said, make sure you don't run away. I said, no, I'm not going anywhere.
Nikamwambia mimi siendi popote.
When he finished talking, I said, give me money, I want to buy chicken.
Alipomaliza kuongea nikamwambia hebu nipe hela, nataka kula kuku kidogo hapo.
He put his hand in his pocket, gave me money to go buy chicken.
Akaingiza mkono mfukoni, akanipa hela nikale kuku.
I went, I called all the children in my area.
Nikaenda kuwaita watoto wote wa mtaani.
I said, let's go to the junction.
Nikamwambia twendeni tukakutane kwenye njia panda.
Let's go to the market, we have money. Let's go and eat chicken.
Twendeni twendeni tukale kuku.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
That time I was living with my auntie.
Wakati huo nilikuwa nikiishi na shangazi.
I was really struggling because the rebels had attacked the town where we are.
Nilikuwa nikisumbuka mno.
So we were living in the city, the capital city. The rebels, the war, the rebels.
Okay, kulikuwa na kikundi cha waasi kilichokuwa kikishambulia nchi yao. Kwa hiyo wote wamekusanyika wanaishi katikati ya mji.
So we came to the city and I'm staying with my auntie.
Kwa hiyo nikaja katikati ya mji nikawa naishi na shangazi.
So that was the time survival of the fittest.
Huu wakati ulikuwa unapambania tu kuweza kusalimika.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
I found myself on Monday
Hiyo Jumatatu nikajikuta niko pale.
at the British High Commission.
Nikajikuta nipo kwenye ubalozi wa Uingereza.
They asked me two questions.
Wakaniuliza maswali mawili.
And the lady said to me,
Na yule mdada akaniuliza, ukienda London hakikisha unarudi.
when you go to London, make sure you come back. I asked, I said, what do you mean?
Nikamwambia unamaanishaje wewe?
I sat outside. After 1 hour, they gave me my passport.
Baada ya saa moja wakanipa passport yangu.
When I look inside, there was a visa.
Nilipoiangalia ndani tayari visa ilikuwa imewekwa.
I said, oh my God, I got a visa.
Nikasema, ee Mungu wangu, nimepata visa.
The following day, the gentleman returned back to the United States of America.
Siku iliyofuata yule mwanaume akarudi Marekani.
I have a visa.
Nina visa lakini bado niko tu mjini.
I'm still in Freetown. 1 month later, I'm still there.
Mwezi mmoja ukapita, bado niko pale.
2 months later, I'm still there.
Miezi miwili ikapita, niko pale.
3 months later, I'm still there.
Miezi mitatu bado niko pale.
4 months later, I'm still there.
Miezi minne bado niko pale.
Imagine.
Hebu fikiria hilo.
So, you know the way you help someone
Kwa hiyo unajua, angalia namna unavyomsaidia mtu
and you expect them to say thank you,
na unatarajia huyo baada ya kuwasaidia wakushukuru, watambue kile ulichofanya.
to appreciate you. The gentleman is in America
Yule mwanaume tayari yuko Marekani, anashangaa unawezaje kumsaidia hivi mtu wala hata kushukuru.
and he's wondering, how can you help someone and they never thank you? Let me call the neighbors and ask, what is happening with this girl since she went to London?
Ngoja, hebu ngoja nipige simu kwa majirani. Huyu binti ana shida gani? Ameenda Uingereza au vipi?
So they call the house and the gentleman is asking, have you heard from the young girl Rebecca
Akapigia wale majirani na yule mwanaume akawauliza, mmesikia chochote kutoka kwa binti yule Rebecca?
since she left for the UK?
Maana aliondoka alienda Uingereza.
And the old woman said she never gone anywhere.
Wakajibu kwenye simu, hajaenda popote, yuko hapo nyuma anakula.
She's there at the back eating. The gentleman said, call her for me.
Akasema hebu niitieni huyo mtu.
They went and they called me.
Wakaja wakaniita, wakamwambia umepigiwa simu.
They said, you have a phone call. I'm like, who will call me?
Nikasema nani huyo amenipigia mimi simu?
I don't know, nobody who can call me.
Hakuna, mimi najua hamna mtu akunipigia simu.
So I came on the phone.
Kwa hiyo nikaja tena kwenye simu, nikapokea simu.
I pick up the phone. Hello?
Alo?
Who is this?
Nani wewe?
Hey, to hear the man's voice.
Kusikia ile sauti tu ya yule mwanaume, nikaanza kujikuna kichwa.
I started scratching my head like this. And he's asking me, what are you doing in Sierra Leone?
Akaniambia hivi unafanya nini huko Sierra Leone?
I kept saying,
Nikabaki tunaguna.
you know the way you want to say something, but you can't say it.
Unajua unataka kusema kitu lakini huwezi kukisema.
Then I heard a voice telling me, tell him you don't have money.
Nikaisikia sauti ikiniambia mwambie sina hela.
So I told this guy, I said, I don't have money for a ticket.
Nikamwambia huyu mwanaume sina fedha kwa ajili ya tiketi, ndio maana sikwenda, na ile visa yangu inafikia ukomo.
That's why I didn't go. And the visa is expiring. People of God, that same day, me, a youth, $1,400.
Watu wa Mungu, hiyo siku hiyo hiyo mimi kijana tu nikapewa dola 1400.
Hey, $1,400.
Dola 1400.
You know what I did?
Unajua nilichokifanya?
I gathered all the area children.
Nikakusanya tena watoto wa mji wote.
I said we are rich.
Nikasema jamani, sisi ni matajiri, Mungu ametukumbuka, twendeni jamani.
God has remembered us. I said, let's go. We move. We move.
Tukaondoka, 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 tukaanza kula zile dola.
We move. We started eating the dollars. Every day we change $100.
Kila siku tunabadilisha zile dola 100, kila siku dola 100 tunazibadilisha kwa hela zetu, tunakula.
Every day we change $100. I used to wrap the money like this in the jeans.
Asubuhi nilikuwa nikijiweka vizuri kwenye nguo yangu bila mtu kama mtu asiyejali.
Carelessly. We ate that money until it came to $600.
Tuliila ile hela kutoka dola 1400 mpaka dola 600.
Imagine.
Hebu tafakari.
When the money came to $600, Bishop,
Pesa zilipokuwa zimebakia dola 600, nikasikia sauti kiniambia,
I had a voice telling me, don't sleep in this country this coming Friday.
Ijumaa inayofuata usilale kwenye hii nchi.
I said, where am I going?
Nikasema nitaenda wapi?
I've eaten the money.
Nimekula hela.
This money I have can't take me anywhere.
Hii hela nilionayo hii haiwezi kunipeleka popote.
So the neighbors, there was a gentleman who goes to London for business.
Jirani yangu ambaye naye alikuwa ni mwanaume, alikuwa anaenda London kwa ajili ya biashara.
I went to him and I begged him.
Kwa kweli
I said, I need to leave on Friday.
nikamuomba, nikamwambia Ijumaa nahitaji kuondoka, naomba unisaidie tiketi.
Help me with the ticket. The ticket was $400 to the glory of God.
Kwa utukufu wa Mungu tiketi ilikuwa ni dola 400 tu.
I got a ticket on Thursday.
Nikapata tiketi siku ya Alhamis, nikawa na tiketi, lakini sina mahali pa kulala kwa sababu hakuna ninayemfahamu kwa London.
I have a ticket, but I have nowhere to sleep because I don't know nobody there. I went back to the gentleman.
Nikamrudia tena yule mtu, nikamwambia naomba unisaidie, hakuna mtu ninayemfahamu huko ninapoenda, na mimi bado ni kijana, sijafika hata miaka 18.
I said, please help me. I don't know no one in that place. And I'm still a youth. I'm not 18 years yet. Let me give you $200. Find me somewhere to sleep.
Naomba nikupe hizi dola 200 nitafutie mahali pa kulala.
I paid the money,
Nikalipa hela,
and he gave me the address where I'm supposed to stay.
akanipa anwani ya mahali ambako nitapaswa kufikia.
You know the way you have jeans?
Unajua namna ukiwa umevaa jinsi, Kale kamfuko kadogo ka kwenye jinsi, nikaingiza ile karatasi.
That small pocket here. I put the paper in there. That day, I'm in KLM flight.
Hiyo siku nipo tayari kwenye shirika, kwenye kampuni ya ndege.
On Friday, on my way to the United Kingdom.
Siku ya Ijumaa nikiwa kwenye ndege, nipo kwenye shirika kwenye ndege ya shirika la ndege ya Uingereza.
We started cruising at the Atlantic Ocean.
Tukawa tukitembea juu ya bahari ya Atlantic.
The engine went off.
Ghafla injini kazima.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And so you know the way the pilot will talk.
Unaelewa maneno ambayo pilot atazungumza.
Ladies and gentlemen, I'm sorry.
And mabibi na mabwana, ndani ya ndege yameenda amerudi.
The only thing I can hear, he said, Abidjan.
Kitu pekee nilichokuwa nikisikia, akatamka neno Abidjan.
We are going Abidjan?
Nikasema tena tunaenda Abidjan.
So the plane had to stop in Abidjan
Kwa hiyo ndege ikapaswa isimame Abidjan kwa sababu injini imejizima.
because the engine went off. So when we got there, the airline put us in rooms, 2, 2, 2, 2 by 2.
Tulipoenda hapo, kampuni ile ya ndege ikawa imetupanga kwenye hoteli watu wawili wawili.
So I shared room with a lady.
Kwa hiyo nikakaa chumba kimoja na msichana mmoja, alikuwa na mtoto mdogo.
She had a small baby. I started playing with this child in the hotel room because I love children.
Nikaanza kucheza na huyu mtoto wake, kwa sababu napenda watoto, moyo wangu mimi upo kama wa watoto, na ndio maana Yesu ananipenda sana.
My heart is like a child. That's why Jesus loves me so much. Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So, the next day they sent another flight.
Kwa hiyo siku iliyofuata wakatuma ndege nyingine.
So we left on Saturday night to arrive UK on Sunday morning.
Kwa hiyo tukaondoka Jumamosi usiku ili tufike Jumapili asubuhi kule Uingereza.
When we got to the United Kingdom, my turn was to meet the immigration officer.
Tulipoingia Uingereza, kusudio langu lilikuwa nikutane na afisa uhamiaji.
He asked me, what are you doing here?
Akaniuliza unafanya nini hapa?
I said, I come to stay with some of my family, some relatives.
Akasema nimekuja hapa kukaa na baadhi ya ndugu zangu.
Can I have the address where you stay?
Ninaweza ukanipa anwani ya wanapokaa?
Okay.
Nikamwambia sawa sawa sawa.
Yeah? Jesus.
Yesu.
Wait for me, okay?
Akasema nisubiri.
I started pulling dirty things from the back.
Nikaanza kufungua fungua vitu kutoka kwenye begi kila mahali.
I came back.
Nikarudi tena.
I said, I can't find it.
Nikamwambia kwa kweli sijaiona.
He told me, sit in that corner.
Akaniambia kaa kwanza pale kwenye kona.
We are going to put you back
Tunakuhifadhi kwanza, ukae kwanza pale unabaki.
on the next flight back to your country.
Utaondoka na Safari inayofuata utarudishwa kwenye nchi yako.
Because we can't let you in.
Hatuwezi kukuruhusu uingie.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So as I was sitting down, the lady I shared room with,
Nilipokuwa nimekaa pale, yule mdada ambaye nilikuwa naye kwenye chumba kimoja akaja na mtoto wake, akaniangalia pale kwenye kona, akataka aendelee kupita.
she came with her baby. She looked at me in the corner. She went past. After like 30 minutes later, I saw this fine-looking man,
Kama baada ya dakika 30 nikamwona mwanaume mmoja anaonekana vizuri sana, ambaye ni shombe shombe, akitembea anakuja kwa afisa uhamiaji.
half white, half black, half caste, walking, coming to the immigration office. I'm looking for a Rebecca Arthur.
Namwangalia hapa Rebecca, nimekuja kumfuata hapa.
I came to collect her. That's how I entered the UK.
Hivyo ndivyo namna nilivyoingia nchi ya Uingereza.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
When I entered their car, it was the lady that I shared room with.
Nilipoingia nilipoingia sasa ni yule mdada ambaye nilikuwa nimekaa naye chumba kimoja, kumbe alikuwa ni mume wake.
It was her husband. So the lady took good report of me.
Kwa hiyo yule mdada alipoenda kule akatoa taarifa njema kunihusu.
So they already know that I have nowhere to stay.
Kwa hiyo tayari alikuwa amejua kwamba sina mahali pa kukaa.
So the gentleman said, she has nowhere to stay, but I'll take her to stay with my sister.
Kwa hiyo huyu mwanaume akasema anapo mahali pa kukaa. Akasema kwamba atanichukua nikakae na dada yake.
I went to stay with his sister.
Nikaenda kukaa na dada yake.
You have to remember that my original flight was on Friday.
Naomba ukumbuke kwamba safari yangu ilikuwa ni siku ya Ijumaa,
Arriving UK on Saturday.
ili nifike Uingereza Jumamosi.
But because the engine went off, the people who were to pick us up the Saturday came to the airport.
Kwa sababu ya tatizo la engine, watu ambao walipaswa wasafiri Jumamosi, kwa sababu flight haikufika, tukafika Jumapili,
But because the flight didn't come, we arrived on a Sunday. They didn't bother come home. They didn't bother to come on Sunday.
wala hawakuhangaika kuja kupokea watu.
So Sunday early in the morning, as I was sleeping, the young lady I was staying with,
Kwa hiyo Jumapili asubuhi sana nilipokuwa nimelala, yule mwanamke nilikuwa nikiishi naye akaja kuniamsha.
came to wake me up. Rebecca, wake up, wake up, wake up.
Rebecca, amka, amka, amka.
Something has happened.
Kuna kitu kimetokea.
Come.
Njoo, njoo.
We went to the living room.
Tukaenda kwenye chumba, akaniambia hebu kaa hapa.
She said, sit down. I sat. I said, look at what is happening in Sierra Leone.
Akasema ona kinachotokea nchi ya Sierra Leone.
That was the day that the military war took place in my country.
Hiyo ndio siku Ndio siku ambayo vita za majeshi zilitokea na waasi, ambapo walikuwa wakikata viungo vya watu, wakichoma majumba na kuua watoto.
When they were amputating people, burning houses, killing children. That was the day.
Hiyo ndio siku nikakumbuka.
Then I remembered. That was why God said to me, don't sleep in this country today.
Hiyo ndio sababu Mungu alinituma usilale kwenye hii nchi usiku wa leo.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So as I was staying with this lady,
Kwa hiyo nilipokuwa nikikaa na huyu mwanamke, baada ya mwezi kama mmoja,
after 1 month or so, the same lady called me.
mwanamke yule yule akaniita tena, akasema njoo, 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 kuna kitu kinatokea.
Said, come, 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 something is happening. Television.
Angalia kwenye TV.
Only to see that the BBC has declared that if you have come from Sierra Leone, you have been living in this country for 20 years, 15 years, or you just came yesterday, submit your passport.
Nilichokiona BBC imetangaza kama umekuja huku Uingereza kutokea Sierra Leone, kama umeishi kwenye hii nchi kwa miaka 20, miaka 15, au ulikuja tu jana, kabidhi hiyo pasipoti yako, tunakupa nafasi kama ya uraia, ruhusa ya kuishi.
We're giving you indefinite leave to remain. That's how I got my papers.
Hivyo ndivyo nilivyopata uraia wangu.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
I come to talk to somebody today.
Nimekuja kuzungumza na mtu mmoja sawa sawa na Yeremia 29:11.
According to Jeremiah 29:11, I want you to know that God has a plan.
Nataka ujue Mungu anayo mawazo.
You may be suffering now, but He has a plan.
Huenda unateseka sasa, lakini anao mpango.
Maybe you have no children right now, but God has a plan.
Labda hauna watoto sasa, Mungu anao mpango.
Maybe you don't have money right now, but God has a plan.
Labda hauna fedha sasa, Mungu anao mpango.
Maybe you are not married right now, but God has a plan.
Labda hujaolewa sasa, Mungu anao mpango.
Maybe your body is sick right now, but God has a plan.
Labda ni mgonjwa sasa, Mungu anao mpango.
What we need to do is to believe in God, is to trust in God, is to trust the process, is to have faith in Him, is to continue to pray.
Tunachotakiwa kufanya ni kumwamini Mungu, kumwamini Mungu, kumtegemea, kutegemea, kuamini mchakato, kumwamini Mungu, kuendelea kuomba na kwamba Mungu atafanya.
If God can do it for somebody who was not born again, if God can do it for someone who didn't know spiritual things, but He delivered my life, He ordered somebody from America to turn my life around and provided me a way to enter the United Kingdom, provide me a house to stay when I didn't know anybody there, and He gave me indefinite leave to
Kama Mungu alinitendea ambaye sikuokoka, je, atafanya Mungu? Kama Mungu alimfanyia asiyejua hata mambo ya kiroho, lakini akayaokoa maisha yangu, akamwagiza mtu toka Marekani ageuze maisha yangu, akanipa njia kuingia Uingereza, akanipa nyumba ya kukaa, hakuna niliyemjua pale, Akanipa maana nikapata na kibali cha kubaki.
Something that was to take me 20 years
Kitu ambacho kilihitajiwa na miaka 20 ili nichukua mwezi mmoja.
took me 1 month. I come to decree and declare, whatever it is you are waiting for, it's coming to you in the name of Jesus.
Nimekuja kutangaza chochote ulichokisubiri na kitangaza kwa jina la Yesu.
Your visa is coming.
Visa yako inakuja, wasaidizi wako wanakuja, biashara yako inakuja, upenyo unakuja.
Your helpers are coming. Your business is coming. Your breakthrough is coming. Jesus is a mighty God.
Yesu ni Mungu mkuu.
He is the way maker.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is the way maker.
Yeye ni mfanya njia.
He's the one that divided the Red Sea.
Mahali pasipo alipotenganisha bahari ya Shamu,
He's the one that gave inheritances.
ndiye anayeachilia urithi.
If God help me, He's going to help you.
Mungu alinisaidia, anaenda kukusaidia.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
I said, praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
We serve a mighty God. You can never suffer again.
Tunamtumikia Mungu mkuu.
There is hope for you.
Hautateseka tena. Kuna tumaini kwako.
You are not going to die. You are not going to suffer.
Hautakufa, hautateseka, hautazikwa.
You are not going to beg. God is making a way right now.
Mungu anafanya njia sasa.
As I speak under this grace, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I open up your door.
Mungu anafanya njia sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mlango unafunguka.
I open your door.
Na ufungua mlango wako.
I open your connections.
Nafungua mlango wako.
I open your helpers.
Ninafungulia wasaidizi.
I send your angels.
Ninafungulia wasaidizi wako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Reverend Pastor Godwin,
Mchungaji Godwin,
man of God, I don't know your name.
mtu wa Mungu,
Pastor Joy. Pastor Joy. Pastor Joy Amori, God bless you.
Pastor Joy Amori.
Amen. I'm so pleased to meet you.
Nimefurahia kukukuta.
You know the man
Unajua huyo mtu aliyetoa pasipoti,
who gave his passport at the airport for me?
pale airport kwa ajili yangu,
According to the testimony I shared,
kulingana na huu ushuhuda nilioshiriki, ndio mtu ambaye mume wangu leo.
is the man I'm married to today. So what am I saying?
Kwa hiyo ninasema nini hapa?
God sent me a husband at the airport.
Mungu aliletea mume airport, hata kama alikuwa tayari ana mtu, kama ambavyo
Even though he was occupied. Just like the way the Hittites, the Jebusites, the bite, bite, bite.
wale Wayebusi, Waperizi walikuwa tayari wameishika ile nchi ya Israeli, walikuwa nchi ya Kanaani wameioccupy, lakini Mungu aliwatoa Misri,
Just as the way they occupy Israel. Just as the way they occupy Canaan. When God delivered the children of Israel from Egypt, and he told them, I'm going, I'm taking you to a land that is full of milk and honey.
akasema nawapeleka kwenye ardhi imejaa maziwa na asali.
The land was occupied.
Nchi ardhi ilikuwa tayari na watu, lakini Bwana akasema ni ardhi hiyo hiyo nawapa.
But the Lord said to them, it is the same land I have given you. I want you to know today, your blessing is in the hand of somebody.
Nataka ujue leo baraka zako ziko mkononi mwa mtu.
Your miracle is in the hand of somebody.
Muujiza wako upo mkononi mwa mtu.
Somebody is holding your house.
Mtu mmoja ameshikilia nyumba yako.
Somebody is holding your children.
Kuna mtu amewashikilia watoto wako.
Somebody is holding your money.
Kuna mtu anazo hela zako.
Somebody is holding your business.
Kuna mtu anayo biashara yako.
Somebody is holding your plots.
Kuna mtu ana viwanja vyako.
Somebody is holding your church.
Kuna mtu ameshikilia magari yako.
But it is coming to you.
Lakini yanakuja kwako.
It is coming to you.
Yanakuja kwako.
It is coming to you.
Yanakuja kwako.
It is coming to you.
Yanakuja kwako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
God has a plan.
Bwana anao mpango.
God has a plan for you.
Mungu anao mpango kwa ajili yako.
And the plan is working.
Na mpango unakuja.
The plan is working.
Mpango unatenda kazi.
The plan is to give you a hope.
Kukupa tumaini.
The plan is to give you a future.
Kukupa future.
Praise the living God.
Hallelujah.
God has not finished with you.
Mungu hajamalizana na wewe.
Somebody say yeah, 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 yeah.
Sema ye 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 ye.
Somebody say yeah, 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 yeah.
Mtu sema ye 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 ye.
I don't care what the doctors told you.
Wala sijali madaktari wamesema nini.
But now the pulpit is taller than me.
Asei madhabahu yenu ni kubwa kuliko mimi.
Hey.
Ni ndefu kuliko mimi.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
The God that we serve is a good God.
Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwema.
He is the master of turning ugly situations
Yeye ndiye ambaye anaweza akabadilisha shuhuda za ajabu.
to amazing testimonies. The plan of God, the plan of God is to make you happy.
Mpango wa Mungu ni kukupa furaha.
The plan of God is to make you rich.
Mpango wa Mungu kukufanya tajiri.
The plan of God is to make you famous.
Mpango wa Mungu ni kukufanya ujulikane.
The plan of God is to give you a house.
Mpango wa Mungu ni kukupa nyumba.
The plan of God is to give you prosperity.
Mpango wa Mungu ni kukupa mafanikio.
The plan of God is to give you a house, to give you a husband, to give you children.
Mpango wa Mungu ni kukupa nyumba, kukupa mume, kukupa watoto.
He wants to make prime ministers.
Kuna watu watafanywa kuwa mawaziri.
He wants to make governors.
Wengine watafanywa kuwa magavana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. He wants to anoint people.
Anataka kuwapaka watu mafuta.
He wants you to occupy.
Anataka umiliki.
He wants you to become great.
Anataka uwe mkuu.
The devil is just lying to you.
Shetani ni anakudanganya tu.
Lying, lying everywhere.
Anakudanganya danganya kila mahali.
That's why the Bible says that the devil is a liar.
Ndio maana Biblia inasema kwamba shetani ni mwongo, ni mwizi.
He's a thief. Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
The God that you serve will establish his covenant with you.
Mungu tunayemtumikia atalifanya imara agano.
What he promised you will come to pass.
Alichokiahidia kitatokea.
What he promised me came to pass.
Alichoniahidi kilitokea.
I told you the other day how I was born.
Nimekuambia ushuhuda wa siku nilipozaliwa.
My mother went and aborted me 2 times.
Mama yangu alifanya majaribio ya kutoa ujauzito mara mbili.
I refused to be aborted in my mother's womb.
Alitaka kufanya majaribio ya kunitoa.
Jesus hit me at the back of my mother.
Yesu akampiga mama yangu mgongo.
This secret was hidden from me for 32 years.
Hii siri ilifichwa kwa miaka 32.
I did not know that I was an unwanted child.
Sikujua kwamba mimi ni mtoto ambaye sikutakiwa kabisa.
I did not know that I was, I'm sorry to say that I didn't have a father.
Sikujua. Sikuwa najua kwamba ni mtoto ambaye nilitelekezwa, sikumjua baba.
Praise the living God. When your own mother wants to kill you, but she cannot kill you because your life is in the hand of God.
Kama mama yako mwenyewe anataka kukuua, lakini hawezi kukuua kwa sababu maisha yako yako mkononi mwa Mungu.
Your children are in the hand of God.
Watoto wako wapo mikononi mwa Mungu.
Your blessing is in the hand of God.
Biashara yako ipo mikononi mwa Mungu.
Nobody can kill you.
Hakuna mtu wa kukuua.
Nobody can destroy you.
Hakuna wa kukuharibu.
Nobody can paralyze you.
Hakuna mtu wa kukupozesha.
No one can torment you.
Hakuna mtu wa kukutesa.
I declare today, in the name of Jesus, you are an overcomer.
Ninatangaza leo katika jina la Yesu, wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
You overcome by the blood and by the words of our testimonies.
Unashinda kwa damu na kwa neno la ushuhuda.
And if God be for you, who can be against you?
Kwa jina na kufurahia. Wewe unaweza kuwa mshindi.
You are a child of God.
Ni mtoto wa Mungu.
You are a winner.
Wewe ni mshindi.
You are born to rule.
Unakaribia kutawala.
You are born to reign.
Unakaribia kutawala.
The favor of the Lord is upon you.
Kibali cha Mungu juu yako.
The finger of the Lord is upon you.
Upendeleo wa Mungu juu yako.
You are lifted above principalities. You are the head and not the tail.
Umeshinda falme zote. Wewe ni kichwa sio mkia, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I see miracles everywhere.
Kila mahali ninaona upenyo kila mahali.
I see breakthroughs everywhere. This message is a prophetic message.
Hii ujumbe ni wa kinabii.
The same way God spoke to Jeremiah, go and prophesy to the people.
Kwa namna hiyo ile ulivyokuja kwa Yeremia, nenda katabirie watu, hata kama nimewapeleka Babeli
Even though I have sent them to Babylon because they turned their backs on me, I cannot forget them entirely.
kwa sababu walinigeuzia migongo, siwezi kuwaacha kabisa.
I have prepared a blessing.
Nimeandaa baraka, nimeandaa upenyo.
I have prepared a breakthrough. I will raise Cyrus to bring back my people, to decree the decree.
Nitamwinua Koreshi atakayewarudisha watu wangu. Atatoa tangazo na
And through the prophet Jeremiah, Zechariah, Zerubbabel, and Nehemiah, and Ezra, I will bring my people out.
kwa kupitia nabii Zakaria, Zerubabeli na Nehemia na Ezra, nitawarudisha watu wangu kutoka Babeli.
Out of Babylon. What is your Babylon?
Babeli yako ni ipi?
What is your oppressor?
Nani mtesaji wako?
Where are you hidden?
Wapi umefichwa?
Where have you been delayed?
Wapi umetekwa?
Who has held you captive?
Nani amekukamata mtumwa?
Who said they cannot let you go?
Nani aliyesema utashinda?
The Bible tells us in the book of Lamentation, chapter 3, verse 31, it says nobody is abandoned by God forever.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 inasema Mungu hamwachi mtu milele.
There is a day of remembrance.
Kuna siku ya kukumbukwa.
There is a day of remembrance.
Kuna siku ya kukumbukwa.
Just like the day when David remembered Mephibosheth,
Kama ile siku kama Daudi alipomkumbuka Mephibosheth akasema namtoa kwenye nyumba ya Jonathan, na nataka kumbariki mtu kwenye familia ya Jonathan.
he said, for the sake of Jonathan, I want to bless somebody in his family. It is the same way God is going to remember you.
Ni namna hiyo Mungu atakwenda kukukumbuka.
It is the same way God is going to lift you.
Ni namna hiyo hiyo Mungu anakwenda kukuinua.
It is the same way God is going to restore you.
Ni namna hiyo hiyo Mungu anakwenda kukurejeza.
It is the same way God is going to lift you.
Ni namna hiyo hiyo Mungu anakwenda kukuinua tena. Shakaterabakosa.
Come on, lift up your voice and begin to pray in the spirit.
Hebu inua sauti yako. Inua sauti yako.
Arise, lift.
Inuka, inuka, inuka.
Come on, come on, come on.
Inuka, inua sauti yako.
Yes, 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 yes.
Yes, yes. Inua sauti yako.
Repakatoya bakasata.
Nena kwa lugha.
Repandarabakosaya.
Rekatebakasataya.
Repakataya bakasata.
Shaka makaterabako.
Repapapapapapapa.
Lekataya masenta.
Repa.
Sekekataya masanta.
Repekosapayandalaha. Repekotaya nabashanda.
Leka baba baba yanta.
Makatoka rapepepepe.
Shamando. Ya baba bakosi yakaya.
Sipakataya baba. This is the time of remembrance.
Lata ya mase. Huu ni wakati wa kukumbukwa.
This is the year of the Lord.
Huu ni mwaka wa Bwana.
This is the hour of power. This is the hour of blessing.
Huu ni wakati wa Hii ni wakati wa baraka.
This is the year of the Lord.
Huu ni mwaka wa Bwana.
The Lord's favor has come.
Kibali cha Mungu kimekuja.
I'm not feeling you.
Bado sikusikii, sikusikii.
It's like you don't believe what I'm saying.
Ni kama uamini ninachosema.
You are not seeing what I'm seeing.
Ni kama huoni ninachoona.
You are not feeling what I'm feeling.
Naona huoni ninachoona.
Talk to your father.
Zungumza na Baba.
If I was you, I would come and lie down here.
Ningekuwa ni wewe ningekuja kujilaza.
If I was you, I would come to the altar and pray to the Lord to remember you.
Ningekuwa ni wewe ningekuja madhabahuni na nikamuita Bwana.
Pray to the Lord to bless you.
Ita Bwana kubariki.
Pray to the Lord to remove you.
Ita Bwana kufungue.
Pray to him to lift you up.
Mwite Bwana kuinue.
Come on, I can't hear you. Lift up your voices.
Bado sikusikii, bado sikusikii. Sheketarabakosekaya.
Come on, come on. I'm looking for somebody who will come to this altar and say, God, remember me the way you remember Sister Rebecca.
Namwangalia mtu mmoja hapa ambaye atakuja kwenye madhabahu. Atasema, Mungu nikumbuke kama ulivyomkumbuka Rebeka.
Do for me what you did for Sister Rebecca.
Nifanyie kama ulivyofanya kwa Rebeka.
Help me the way you helped Sister Rebecca.
Nisaidie kama ulivyomsaidia Sister Rebeka.
Ah,
Shaka pakataya bakaya lekataya mako.
destinies are turning around. Yokes are breaking.
Vifungo vinafunguka. Yekakarakaboto leka ya baba yanta.
Yes, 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 yes. The Lord said, I have a plan.
Bwana anasema nina mpango, nina mpango.
I have a plan. You may have nothing right now.
Huenda umesubiri kwa muda mrefu, unaweza usiwe na vingi sasa.
You may not have money right now. God has a plan, my dear.
Bwana anayo mawazo mema.
God has a plan in your family.
Bwana anao mpango kwa ajili ya watoto na familia yako.
God has a plan for your children. He has a plan for your husband.
Ana mpango juu ya mume wako, ana mpango juu ya mke wako, ana mpango na huduma yako.
He has a plan for your wife. He has a plan for your ministry. You will not remain like this.
Hautabaki ulivyo, hautabaki ulivyo.
You will not remain like this. Lift up your voice.
Inua sauti, sema Bwana, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu katika hali yangu, fanya kitu katika hali yangu.
I said, Lord, do something. Do something. Do something. Father, do something. Do something in this situation. Do something in this situation. I can't die before my time. I cannot continue to suffer.
Sitaki kupoteza muda, nifanyie kitu.
I cannot continue to be oppressed.
Siwezi kuwa peke yangu nikate, sitaki kuendelea.
I need your mercy. Show me mercy.
Nahitaji rehema zako, nahitaji rehema zako.
Show me mercy, Lord. Lord, show us mercy.
Rakata ya masheke. Bwana onyesha rehema zako.
Ask him to show you mercy.
Bwana kuonyeshe rehema.
Ask him to show you mercy.
Mwambie Bwana kuonyeshe rehema.
Ask him to show you mercy.
Mwambie Bwana kuonyeshe rehema.
Ask him to show you mercy.
Akuonyeshe rehema.
I need your mercy in my family.
Nahitaji rehema kwenye familia.
I need your mercy in my home.
Nahitaji rehema kwenye nyumba yangu.
I need your mercy in my marriage.
Nahitaji rehema kwenye ndoa yangu.
I need your mercy in my ministry.
Nahitaji rehema zako kwenye huduma yangu.
I need your mercy over my finances.
Nahitaji rehema kwenye kila kitu.
I need your mercy over my health, over my body.
Nahitaji rehema kwenye afya yangu, kwenye mwili wangu.
I need mercy.
Nahitaji rehema.
Mercy, mercy, mercy.
Rehema, rehema, rehema.
Mercy, mercy, mercy.
Rehema, rehema, rehema.
We need your mercy, Lord.
Twahitaji rehema zako.
We need your mercy.
Twahitaji rehema zako.
We need your mercy.
Twahitaji rehema zako. Rekasakate rakabakotea.
I need your mercy, Lord.
Nahitaji rehema zako.
I need your mercy, Lord.
Nahitaji rehema zako.
Lord, I need your mercy.
Nahitaji rehema zako.
I need your mercy.
Nahitaji rehema zako.
I need your mercy.
Sheke karabakosia karaba.
Oh, do something, do something.
Fanya kitu.
Do something, do something.
Fanya kitu.
Do something, do something.
Fanya kitu. Fanya kitu.
Remember your daughters, Lord.
Bwana, kumbuka watu wako.
Remember your daughters, Lord.
Wakumbuke watoto wako.
Remember your people, Lord.
Wakumbuke watu wako.
And pray a turnaround. I pray for a turnaround.
Wageuzie mambo yao. Nageomba geuko.
I pray for vindication.
Naomba kwa ajili ya ongezeko.
I pray for liberty.
Naomba uhuru.
I pray for blessings.
Naomba baraka.
I pray for open doors.
Ninaomba kwa ajili ya Baba.
Father. That's it, that's it, that's it.
Hivyo hivyo hivyo, endelea, endelea.
That's it, that's it, that's it.
Hivyo hivyo, endelea, endelea. Sheke kataya bako. Yakataya makora mayanta.
Remember me, Papa.
Nikumbuke Bwana.
Remember me, Daddy.
Nikumbuke Bwana.
I am not there yet. Remember me.
Bado sijafika, nikumbuke.
Remember me and bless me.
Nikumbuke Bwana baraka.
Remember me and open my door.
Nikumbuke, fungua milango.
Remember me and establish your covenant.
Nikumbuke, fanya imara agano.
Remember me, King of Glory.
Nikumbuke mfalme.
Remember me, Jesus.
Nikumbuke Yesu.
Remember me this day.
Nikumbuke Yesu.
And do a new thing. Do a new thing.
Nikumbuke Yesu. Fanya jambo jipya.
Do a new thing.
Fanya jambo jipya.
Do a new thing.
Fanya jambo jipya.
Send me helpers.
Nitumie wasaidizi.
Send me helpers.
Nitumie msaada.
Destiny helpers. Destiny supporters.
Wawezeshaji hatima.
Destiny investors.
Wataowekeza kwenye hatima yangu.
I need your help.
Nahitaji msaada.
Ah, kayabahalabah. I want you to push it.
Yakarebekate shama kataya.
Push, push, push.
Endelea kuomba.
Push that prayer.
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 Endelea kuomba.
Come on, push it.
Endelea kuomba.
Come on, push it.
Endelea.
Come on, push it.
Endelea.
Come on, push it.
Endelea.
There is a God in heaven. There is a mighty God.
Endelea, endelea, endelea.
Kuna Mungu mkuu.
There is a God in heaven.
Kuna Mungu mkuu.
Take your glory, God.
Chukua utukufu.
Take your glory.
Chukua utukufu.
You will not share your glory
Endelea kuchukua utukufu wako Bwana.
with any man. You will not share your glory with anybody.
Hautashiriki utukufu wako na mtu yeyote.
The glory belongs to you.
Utukufu ni wako.
The glory belongs to you.
Utukufu ni wako.
Let there be healing today.
Pokea uponyaji leo.
Let there be deliverance today.
Pokea uponyaji wako.
Let there be transformation.
Kuwe na badiliko.
Let there be information.
Kuwe na badiliko.
I speak wisdom and knowledge.
Ninatamka hekima na maarifa.
I speak understanding. I speak success.
Ninazungumza mafanikio kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Manda parakataya.
Shakarabakore.
Rapasota Remember your daughters.
Lekataya mama ya. Kumbuka watu wako.
I speak a blessing.
Natamka baraka.
I declare an open door.
Milango iliyo wazi.
In the name of Jesus.
Milango iliyo wazi.
Etelebeke pepe.
Rakababa yenda.
Makadalabakashaya.
Yabakaya mayanta.
I see somebody's breaking through.
Ninaona mtu mmoja akitoboza, akipata upenyo.
You are breaking through. You are breaking through. You are breaking through.
Unapata upenyo.
You are breaking through.
Unapata upenyo.
You are breaking through.
Unapata upenyo.
Anything that is opposing your life, you are overcoming today.
Kila kitu kinachopinga maisha yako unakishinda leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Yeah, somebody help her. Help her, help her, help her, help her.
Msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo.
Hallelujah.
Haleluya. Yakabakote.
Ramasakataya.
Yakamayanta.
2 more minutes, 2 more minutes.
Yeketaya Endelea maombi.
Push that prayer. Cry to the Lord.
Endelea kuomba.
Cry to the Lord.
Muombe Bwana.
Those of you that need deliverance, tell him to deliver you.
Endelea. Mnahitaji kufunguliwa. Bwana atawakomboa.
Say, Father, deliver me from this oppression.
Sema Yesu nikomboe kutoka kwenye kuteswa.
Deliver me from this spirit.
Nikomboe kutoka kwenye hizi roho.
Deliver me from poverty, joblessness.
Nikomboe kutoka kwenye umasikini, kutoka kwenye ushindwa.
I need a job.
Nahitaji kazi.
Say, Lord, I need a job.
Bwana, nahitaji kazi.
I need money for business.
Nahitaji baraka kwenye biashara.
Send me a helper.
Nitumie msaidizi.
Send me a helper.
Nitumie wa kunisaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We worship you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah to the King.
Haleluya.
Father, we worship.
Hallelujah.
Father, we worship.
Hallelujah.
Lord, we worship.
Hallelujah.
We worship you.
Hallelujah.
We worship you.
Tunakuabudu.
We worship you.
Tunakuabudu.
We worship you.
Tunakuabudu.
We worship you.
Tunakuabudu.
We give you the praise.
Tunakupa sifa.
Hallelujah.
Tunakuabudu.
That's it. That's it. That's it. Come on, come on, cry to the Father.
Hivyo hivyo. Endelea, endelea.
Pour your heart to him.
Endelea kuomba.
Pour your heart to him.
Endelea kuomba.
Pour your heart to the Lord.
Endelea kuomba.
Masakaya balada.
Shakabayaka.
Pour your heart to the Lord.
Yekemana.
Masataya badaha.
Mimina moyo wako.
Let your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
Let your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
Let your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
There is a breakthrough for somebody.
Kuna upenyo.
There is an opening for somebody.
Kuna mlango uliofunguliwa.
There is a blessing for somebody.
Kuna baraka.
There's an open door for somebody.
Kuna mlango uliofunguliwa.
Your body's being healed.
Kuna moyo unaponywa.
Your blessings on the way.
Baraka ziko njiani.
Favor is on the way.
Ziko njiani.
God is on your side.
Ziko njiani.
Oh my God.
Shakarabako.
Erebeko sopani anamaha.
Leketayabako.
Ah!
Oh!
How? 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 Yeah. Hallelujah.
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 Help is on the way.
Msaada uko njiani.
Help is in this place.
Msaada umefika hapa.
God is helping us today.
Mungu anatusaidia leo.
God is helping us today.
Mungu anatusaidia leo.
Nobody is left out.
Hakuna mtu anaachwa.
Nobody is left out of this blessing.
Hakuna mtu anaachwa. Eneo hili kwenye baraka hizi.
Nobody is left out of this place.
Hakuna mtu anaachwa. Kose kataya bakase.
Yes.
Lika sekete kaba. Lika mayanda ya mayanda. Lika ya mayate. Shinde kataya ramama. Leke kataya rabako. Leka ya makaya mako ya masikita. Sete nikatasa. Lekate. Liko. Sheka. Yeke kataya. Liko kaya makoko seka.
You deserve it. You deserve it. You deserve it. You deserve it. My hallelujah belongs to you.
You deserve it.
Yaborababasa. Rico popo sakaya tapata ramayato.
You deserve it.
Rico satarabo shataramayata.
You deserve it.
Reko sekerebo satarabayo.
You deserve it.
Ripo sakarabo saka.
You deserve it.
Ito raba sakaya torobobobo. Risakarobo shatarabasa. Ripo seketerebo shata.
Lord, reign forever, Lord, reign.
Ripo sayandarabo shaka.
Zerebadadada. You reign, oh Lord, you reign.
Rie seterebo shata. Ripo sandorobobo shaka ramayanto.
Ah,
Risaya raba sakata papa sakata raba.
yeah, yeah.
Yes, yes, Lord. Oh, Jesus.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Rakashata raba baba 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 sakarabo sete.
Shekekataya ba.
Ah, yeah.
Hiko sete re bobo shata.
Leketaya mashan.
Yesu astahili
Ripo seke rebobo shata raba baba.
Lekesataya bako.
heshima na
Yekaya ma.
Oh, Jesus.
utukufu.
Yes.
Leko ko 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 ko.
Yes.
Ah,
Yes.
Wo.
Yes.
yeah.
Ripos.
Yesu astahili heshima na
Shekekata mayanda. Lekaya mayanta.
Oh, shakaraba.
Shanda ya mama ko.
utukufu.
Lebekaya mako.
Ni Mungu anayejua
Ooh,
Likaya be.
kusudi jema alilonalo kwa ajili yako.
oh, Sandalaba.
Ni Mungu anayekuwazia mawazo mema.
Yeshua,
Ni Mungu aliye na mpango mzuri kwa ajili yako.
Yamashia, Yeshua, ah, Yeshua,
Yes. Shakarababababasaya. Rikarabababos. Rikorobobos. Rikorobobos.
Amashia,
Ribos. Ribos.
Yeshua,
Ribos. Shatarabababasakaya.
Yamashia,
Repo sepo sepo ya ta. Ripo sepo te opo rabashaka.
Yeshua, Yamashia,
Oh rabashaka. Riposaya. Riposaya. Riposaya.
you Sandalabalabo, you Sandalaba,
Riposaya. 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 Raboshata rabosaya.
we worship you.
Riposaya raboshaka. Hallelujah. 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 Kumbuka, katika mambo yote Mungu anakuwazia mawazo mema. Katika hali zote Mungu ana mpango na maisha yako. Atakurejesha tena. Atakurudisha tena. Haijalishi uko utumwani. Anasema ana mpango mzuri, ana mawazo mema kwa ajili yako, na anakuandalia mpango wa kukurejesha tena. Na leo ndiyo siku ambayo Bwana Mungu ameifanya kwa ajili yako. Leo ndiyo siku ambayo Bwana Mungu ameifanya kwa ajili ya maisha yako. And this is the day that the Lord has made for you. And this is the hour of God's visitation. Ni wakati ambao Bwana amekutembelea. Ni wakati ambao Bwana ametutembelea. Ni wakati, ni muda, ni majira ya kujiliwa upya na Bwana. Haleluya. Utukufu wote na heshima na enzi na mamlaka tunamrudishia huyu Mungu wetu. Tunamrudishia huyu Mungu wetu. Sifa, heshima na utukufu, enzi na mamlaka, azama, tunamrudishia Mungu wetu. Haleluya.
Hallelujah. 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 Yesu wastahili heshima na utukufu.
Yeah. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu.
Hallelujah. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi.